Kuna bustani kule chini tena tofauti na hapa. Walitoa kule wakawapandisha hadi pale kwenye tenki pale. Kipindi wanarudi, kumbe kuna mwingine amejikata yuko huku. Hawana taarifa. Sasa wanakuja mara walipomilika tochi wakaona tembo. Alafu vitendea kazi ile walikuwa wanafukuzia kupelekea zile wameshamaliza, ndio wakasema tembo huyu hapa, tufanyeje? Tumfukuzeni kwa kutumia tu tochi. Sasa bado milika milika, ndio yeye akawafuata sasa kuja kuwashambulia. Ndio kila mtu akaanza kujitafuta sehemu yake ya kukimbia. Yule alitoka kule anakimbia hadi sehemu hiyo mlipokuwa na pikipiki hapo. Ndio nikamshikia hapo hapo na kummalizia hapo hapo. Yaani tunapofukuza na tembo tunakuwaga na vitendea kazi vya kufukuzia tembo. Mnapowasha vile vitendea kazi anakimbia kweli. Sasa kwa amesha tumia kupeleka kule kwenye kurudi sasa kwa wamemaliza vitendea kazi vya kumfukuzia tembo, ndo akutane huyo, ndo kaona tumie nini tochi labda ataenda, kumbe wanatumia tofauti. Yaani tembo yule ni, tuseme yule ni mnyama mkubwa, hata uwe na spidi namna gani huwezi kumwacha hata kama awe anatembea. Unachokiona hiki kibanda hiki tunatumia kujihifadhi anapochoka mwenzio kulinda, na anaingia humo anapumzika kama dakika 20 hivi, anaamka tena anaendelea na shughuli. Sio sehemu eti ya kulala, sehemu yani ya mapumziko, yani umechoka sana unapumzika kupunguza usingizi, sio sehemu ya kulala. Kuna muda unaweza ukasinzia, sio sana, na hata akisinzia kuna mmoja wake anaweza hata akaja akamshtua hivi, vipi, mbona umesinzia, amka, anaweza ukamwamsha, sio apitiwe na usingizi. Hiki hakina msaada wowote, yani wanapokuja wanyama wakali. Yani hiki ni sehemu tu ya mtu aliyechoka anafanyaje, anapumzika, ila hasa naye piga doria ndo usalama wa yule aliye nanili aliyepumzika huko.